Anaposimama nje ya mahakama ya Mombasa, anaonekana kuwa mwingi wa mawazo, ijapokuwa bado ana matumaini hata baada ya kesi ya iwapo angepata ruhusa ya kumzika mkewe iliyotarajiwa kusikizwa leo kuahirishwa baada ya wakili aliyekuwa akimwakilisha Eric Mwatela, ambaye ni bwanake Francisca Wauda, kukosa kufika mahakamani.
Leo tumeingia kotini na tulikuwa tayari kuendelea na kesi. Kesi ikatajwa, wakili wa opponent yeye alikuwa tayari kuendelea, lakini nikagundua baadaye kuwa wakili wangu hakuja kotini. So tukanyamaza kwa koti kama dakika 3 hivi tuone kama pengine kuna mtu pia ametumana, lakini kukawa hakuna mtu ametumana. So ikabidi nisimame kwa koti na niombe koti inipatie siku 14 ili nifanye submission na nione kama naweza onana na wakili wangu, ama kama sitaonana naye basi ni engage wakili mwingine ambaye atanisaidia katika hili swala.
Eric Mwatela alimpoteza mkewe Francisca Wauda anayesemekana kufariki mwaka wa 2012 wakati alipokuwa akijifungua, na kutokea hapo kifo chake kikazua utata na madai kuwa hakuwa amemtolea mahari mkewe, hivyo basi hana idhini ya kumzika.
I have been mourning for all that time. Kwa hivyo kama yanaweza patikana njia ya kaisha, pia mimi nipumzike, nitashukuru sana.
Tunamuomba kama kuna ile tunasema negotiation, kama tunaweza kuja kaa chini tukaona the way out, tunaweza kuja kaa na tukasolve ile au maneno yakaisha, ule mwili uweze kwenda kustiriwa.
Tukapewa ule mwili pia mpaka twende tufanye fundraising ndio tuwe na uwezo wa kutoa ule mwili pale.
Hata hivyo, mahakama imempa Mwatela wiki 2 kuwasilisha malalamishi yake mbele ya mahakama hiyo ili kuwezesha kesi kusikizwa.
Bili yake ya mochari hapa hospitali Coast General Hospital ni Kenya shillings 300,000 as of today. Mwili mpaka hivi siku ya leo tumekaa nao miaka 2 na siku 6 to be precise.
Ni kesi iliyoangaziwa na runinga ya Citizen na kukawia kusikizwa kwake kumesababisha uchungu na majonzi zaidi kwa Mwatela anayeishi na mwanawe mwaka mmoja aliachwa nyuma na mkewe baada ya kufariki mwaka wa 2012, asiyetambua mvutano unaendelea, ijapokuwa matumaini ya Mwatela yanasalia kuwa siku moja atapata kumzika mkewe. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.